Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naitwa Ana.
Umetokea wapi?
Ruhanga, Mabibo Ruhanga.
Da, wa nyumbani.
Nao unatokea nyumbani?
Niambie. Kigogo.
Wewe Kigogo, ndio huko huko Kigogo Ruhanga, Mabibo.
Tawi lenu linaitwaje?
Nyayo za Simba.
Nyayo za Simba. Mna balaa nyie.
Tuna balaa sie, hatari hiyo.
Lakini si mnawajua Ihefu?
Tunawajua Ihefu amemfunga Yanga, wakaja wakamfunga Azam. Tunakuja kulipiza kisasi.
Mmekuja kuwalipizia kisasi.
Ya, cha kuwafunga wale jamaa zetu. Wamemfunga Yanga, wamemfunga Azam. Si leo tunamuua huyu.
Yeye anasema namfunga yoyote wa mbele yake.
Hawezi, hawezi. Hao hao waliofunga lakini sio Simba. Jeuri ana.
Lakini si unajua Ihefu kuna wachezaji ambao washacheza sana Simba, Yanga.
Wale hawachezi, watu wapewa kwa mkopo. Yaani tumeenda kwa mkataba. No kucheza, tukicheza sisi.
Sio kama mmeogopa?
Hatujaogopa, ndio mkataba ulivyo. Kwa sababu tunawalipa sisi, hawalipi Ihefu.
Mmejihami mapema.
Hamna, tujajiami. Hey, halo.
Mchezaji gani anakuvutia? Maana umechangamka mpaka unanifurahisha.
Kwa Simba kwa nani?
Wa Simba.
Wote, wote. Haki ya Mungu wote. Hakuna kutaja, wote balaa.
Vipi Chama leo mnategemea kuona mambo yake?
Udambu udambu, si unaujua ule. Akimfinya mtu mpaka mtu azimie kwanza afu anafunga goli. Aya.
Unaitwa nani?
Naitwa Steve.
Steve. Mzima?
Mzima.
Vipi unaonaje mechi ya leo unaionaje?
Mechi ya leo dada hata nipi shida. Kwa sababu huwa najiamini yani tunachokifanya. Ndio maana tumetoka mbali sana, tumetoka Luanga, Mabibo mpaka tunafika huku, sio safari ndogo. Huwa hata mimi mwenyewe kufika Chamanzi leo naingia humu kama ni mara yangu ya kwanza na miaka chini ya 25. Kwa hiyo huwa naiamini sana timu yangu na niko vizuri sana.
Lakini mpinzani wako si unamjua Ihefu jinsi alimfunga Yanga.
Namjua Ihefu yuko vizuri, lakini alimfunga Yanga, alimfunga Azam, lakini kwa kuwa vizuri kwake sio tatizo kwetu. Sisi unajua ni barani Afrika tuite ni klabu katika 8 bora barani Afrika, Simba ndani yake. Lakini huwa ipo sita ya samani mwenyekiti wangu. Kwa hiyo ni timu bora, hatuwezi kutishika na timu yote. Tunatishika kama na Mamelodi hao, Wydad Casablanca, Al Ahly ndio hao, sio vilabu vidogo vidogo hivi, ila tunaviheshimu tu.
Sio vilabu vidogo vidogo kama kina Ihefu.
Yaani tunawaheshimu tu, lakini kwa sababu tuko katika dimba moja kina Ihefu hawa ndio tunapambana nao dada. Lakini Ihefu wako vizuri, ila leo watakiona cha moto.
Leo. Wao wamesema Ihefu leo wanaenda nusu finali.
Hayo ndio maneno dada ya kusema. Ihefu ni mtoto sana kwetu. Kwa hiyo anapojibamba lazima hata mtoto unapomdanganya unampa pipi leo, lakini umekuja na bigijia anakula.
Okay, sogea. Mmetokea saa moja. Nani wewe?
Mimi naitwa Eptasi Steven.
Okay. Lete swaga zako.
Yaani mimi leo nasema hivi, Ihefu amebeti vibaya kwa sababu leo ndo mwisho wao, leo ndo mwisho wao wa kushiriki hili kombe, kwa sababu wenyewe ndo tunataka tuchukue nafasi yetu. Hawana nafasi nyingine zaidi ya leo tu, wamekuja kama kuna nini tu kuwakilisha, warudi kwao Mbeya.
Hivi mnajisikiaje Ihefu mnacheza nao leo alafu mnasafiri mnaenda kucheza nao tena?
Ni watoto nje ndani tu, mtoto hakui kwa baba.
Tunapiga nje ndani.
Wale watoto zetu kwa tunawapa heshima yao, tunawapa adabu yao.
Si level yetu
Wale sio level yetu, si level zetu ni za juu.
Mamelodi.
Sisi tunataka timu kubwa kwa sababu hiyo kwa Afrika ni timu ndogo sana. Timu ndogo sana, na ndio maana unakuta hata ukienda kuangalia wachezaji tumewapa kwa ile tunawapiga tu, ni kawaida tu.
Mmepokeaje taarifa mara baada ya kucheza mnacheza na Wydad Casablanca?
Tumepokea vizuri, na ndio maana si Simba timu kubwa, na ndio maana tukapangiwa timu kubwa, na ndio hatujapangiwa vitimu vidogo vidogo kuliko wenzetu wanapangiwa vitimu vidogo vidogo. Sisi tunataka tufike level za juu, sio level za chini. Sasa huko tushatoka, huko tunawachia watoto. Sisi hatuchezi best loser.
Watoto kina nani?
Kina Yanga
Yanga ndio best loser, wanacheza kombe ambalo la ziada, best loser.
wamefurahi leo.
Sisi tunacheza makombe ya juu.
Sawa bwana, sogea. Naona ulikuwa unataka kuongea. Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Abdalla Juma.
Ndio, Mwaga Sela.
Sina sasa kuja kuua hapa sisi.
Nyie.
Hatuna tabu, tunaua hapa, tunaua Mbeya.
Lakini mnaua hapa, mnaua na Mbeya.
Mtoto mdogo tu huyu.
Lakini Ihefu anasema mara mechi mnaipeleka Uhuru, mara mnaika Azam, mara yani kama mnaogopa fulani.
Nje ndani. Sio sisi, watendaji wa juu, sio sisi. Yao TFF wenyewe ndio wanapanga ratiba. Umeelewa? Sisi hatuogopi mtu yoyote.
Kikosi cha Ihefu akikupi ugumu wewe kama kufikiria kama unapata ushindi?
Mama na maswali, mtulia bwana.
Kikosi cha Ihefu jinsi kilivyo, wachezaji na uzoefu wao, akikupa ugumu siku ya leo?
Akesi kunipa ugumu. Simba yuko juu kuliko timu yote Afrika Mashariki na Kati. Simba yuko juu mno. Kuna watu wengi siwezi kukutajia. Sisi ya saba Afrika, wewe masiara. Tumewapa wachezaji.
Na mtani lakini. Mtani.
Mtani ndo mwanangu yule pacha wangu anakufa naye mapema tu.
Kwa nini? Na una mechi naye tarehe 16.
Anisumbui. Napiga. Sasa hivi siachi mtu, nataka ubingwa.
Unataka ubingwa. Ubingwa upi na ubingwa ushapoteza?
Huu ubingwa nataka bado mimi sijakata tamaa bado. Mimi ubingwa nachukua huu.
Lakini kumbuka mtani ni bingwa mtetezi wa FA na bingwa mtetezi wa ligi.
Sawa, na mimi mwenyewe niko hivyo hivyo, bingwa mtetezi na FA zote nilichukua.
Unajisikia mara baada ya kupokea taarifa kwamba Augustine Okrah amerudi tena uwanjani?
Ni vizuri sana, namkubali sana jamaa. Jamaa ni mzuri mno.
Ni mchezaji gani labda leo ulitamani mwalimu amuongeze katika kikosi cha leo dhidi ya Ihefu?
Wote wanafaa.
Wote wanafaa.
Wote anzishe yoyote tu.
Lakini kuna watu wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawafai kucheza Simba.
Hao maneno yao. Mimi wachezaji wote wanaona wako sawa tu.
Aha.
Hayo maneno yao.
Unaitwa nani vile?
Abdalla Juma.
Fresh kabisa.
Vipi, umejiandaje mchezo wa leo?
Ah, mjiandaa vizuri kabisa.
Mmetokea wapi nyinyi?
Ah, Kigogo Ruanga.
Kigogo Ruanga.
Mabibo hiyo.
Mabibo. Kutoka Mabibo mpaka Azam Complex ni mbali sana.
Yeah. Yeah, sio safari ndefu, ni safari ndefu sana. Kwa hiyo mpaka tunatoka Kigogo tunakuja hapa basi tunajiamini.
Ah, mnajiamini na matukio yote yatakayotokea?
Yeah.
Eh?
Sababu au Ihefu labda anafundisha na timu ya kuna timu moja hivi iko kusini huku ni inaitwa nini? Ndanda ile. Yeah, anafundisha na Ihefu. Kwa hiyo Ihefu kwa Simba asumbui.
Ihefu unamfanisha na Ndanda?
Yeah.
Kuna wachezaji pale.
Ana hapana, hamna lolote. Wachezaji kwa wao labda Azam, Yanga, ile sio kwa Simba.
Juma Nyoso unamjua?
Namjua vizuri. Ana maajabu. Ule anapigwa chenga na la chini akiashamka chama kashaweka.
Kwa hiyo atakuja kupimwa umri leo.
Yaani leo kombea tubo kama zote.
Eh?
Yeah.
Ni mchezaji gani bwana wewe anakukosha sana akiwa uwanjani?
Ai bwana eh.
Eh.
Pale Kibu Dennis, Kibu De. Ya.
Watu wanasema oh, Kibu D anakosa kosa magoli, mmepigwa.
Ah! Wow. Sio sisi wana Simba. Na kusikia mtu watu wengi wanamjaji Kibu Dennis sio watu wa Simba na watu wa Yanga.
Watu wa Yanga.
Yeah. Kwa sababu Simba wanamwamini mpaka wanamchukua anacheza klabu kubwa Simba wanamwamini.
Kumbe unanipa siri, mimi sijui. Unatamani leo aanze kikosi cha leo?
Yeah, natamani aanze na namuombea kwa Mwenyezi Mungu basi akianza leo afanye vizuri, afunge hata goli mbili. Na mimi.
Meneja umetisha na.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.